Mtema kuni. Hatutaki, sikizeni, hatutaki mambo ya ujinga ya ukabila. Sisi tunaishi Kenya moja, na serikali ya Kenya ni serikali ya kila Mkenya. Mimi nataka niwahakikishie, na tayari tumeweka mpango kamili, na nimemwambia Profesa Kindiki ahakikishe ya kwamba kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela, kwa sababu kuua mwananchi mwenzako ni mambo ambayo haikubaliki. Wanaweza kwenda hiyo safari ya tatu ile ya kwenda huko, lakini watapitia kotini kwanza. Si namna hiyo? Tunaelewana? Lakini pia pale Sondu lazima pia tujenge ile damu ambaye tulikubaliana. Viongozi wenu hawa wabunge wameniambia ya kwamba ni vizuri tupange upya vile tutajenga damu ya Sondu, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya maji inapatikana kwa njia ya sawasawa, ndio tuweze kuzalisha chakula, mpate maji ya kutosha, ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Watu wa Kisumu tumekubaliana jameni? Mimi nataka niwaambie hivi, mimi sijakuja Kisumu mambo ya siasa. Mimi nimekuja Kisumu mambo ya maendeleo. Kwa sababu si
You are talking of Koru Soin Multipurpose Dam.
Yeah, oh, yeah. Tumekubaliana, sio? Profesa amenisaisha kidogo na ni mzuri. Najua huyu mtu ni profesa, mimi sijafika profesa. Amenikumbusha pia kwamba tuko na Koru Soin. Hapo ndio tunataka pia tujenge dam ingine, kwa sababu hiyo Koru Soin ilipatiwa na makandarasi, lakini iko na matatizo makubwa kwa sababu ya mambo ya pesa. So tumekubaliana tutabadilisha hiyo maneno na tutahakikisha kwamba hiyo Koru Soin, kwa mapenzi ya Mungu, tunabadilisha ile procurement model, ndio tuhakikisha kwamba dunia inasonga mbele. Tumekubaliana? Mimi mwisho. Mnataka barabara? Barabara. Haya. Nimesikia mambo yenu ya barabara. Na mnajua barabara ilileta matatizo pale nyuma. Lakini katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka pesa karibu bilioni 270. Mtangojea tu kidogo nikusanye ushuru. Si namna hiyo? Si mnajua budget ilipita miezi 2 iliyopita. Nitapanga vizuri, lakini nimesikia vile mmeniambia na hii masikio imesikia mambo yenu. Nitaipangia. Kwa hivyo watu wa Kisumu.